Kundi la nne awamu ya kwanza la wakazi wenyeji wa eneo la hifadhi ya Ngorongoro ambao kwa hiari yao wenyewe wameamua kuondoka kupisha shughuli mbalimbali za uhifadhi katika hifadhi hii ya Ngorongoro.
Kuna madiwani, lakini kuna watu maarufu na watu kadhaa ambao tayari wameshavunja nyumba zao. Tunatarajia tuondoke na kaya 36 ambazo zimebeba watu 162 na jumla ya mifugo 806. Hivyo basi tunaendelea kuhamasisha wale wengine wote, tukiwaaminisha kwamba kule Tanga Handeni kila kitu kiko sawa, serikali imewalipa watu kila kitu, tutabeba mizigo yao, tunabeba mifugo yao na kila kitu kinachotakiwa cha kibinadamu kipo eneo la Msomera.
Mkuu wa mkoa wa Arusha, Waziri wa Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Chana naye anafika hapa kusema neno kidogo kabla ya wakazi hao wenyeji ambao kwa hiari yao wenyewe wameamua kupisha shughuli mbalimbali za uhifadhi katika eneo hili la hifadhi ya Ngorongoro.
Kwa hiyo huko mnakoenda Msomera ni eneo ambalo mnakuwa na uhuru wa kumiliki, uhuru wa kufanya shughuli mbalimbali, tofauti na maeneo ambayo ni ndani ya hifadhi. Hongereni sana, tunawapongeza sana, mmechagua fungu lililo jema. Uamuzi huu mliochukua ni uamuzi wa busara, na kama tulivyosema ni uamuzi wa kwenda kuhama eneo lingine zuri zaidi, bora zaidi. Huduma ya maji ipo, huduma ya masuala mbalimbali zipo. Nasema hongereni sana sana.
Sisi kama mkoa tushukuru sana uongozi wa wizara, usimamizi wa wizara, vile vile tushukuru mamlaka, Mheshimiwa Rais kwa kutuamini, lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango, Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa usimamizi wake katika nafasi mbalimbali aliweza kuja kuhamasisha na amekuwa akitoa miongozo ya mara kwa mara, pamoja na wewe mwenyewe Mheshimiwa Waziri.
Ni wakati sasa, kwa karne ya sasa, kubadilisha makazi. Mimi kwa hiari yangu ninamuunga Rais mpendwa wetu Mama Samia Suluhu Hassan mkono kwa sababu ametengeneza maono ya baadaye ya watoto hawa wa kifugaji ambao wamekaa pale miaka yote hawakuwa na wanafanya jambo lolote ambalo linawabadilisha ama linaweza kubadilisha mitazamo ya maisha yao. Dunia hii huwezi kubaki na activity moja kwamba tutakuwa nafuga.
Nishatembelea eneo la Msomera na miundombinu yake mimi nilizika nayo. Nyumba yangu nimeridhika nayo, ni nyumba nzuri. Of course, na wakati nafika ndo nafunga umeme. Kwa hiyo mimi washanifungia umeme sasa hivi na taarifa za majirani zangu huko. Kwa hiyo mimi nimeridhika kwa kila kitu kiko vizuri.
Nikiripoti kutoka hapa katika afisi kuu za mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro zilizopo wilayani Karatu mkoani Arusha, mimi ni DOTTO KADOSHI wa EATV saa 1.